Na Rashdon alikusaidia kwa kiwango gani? Kwa sababu nakumbuka wakati Rashdon anaondoka pale Kili Records, ulibaki wewe ujue.
Ndio. Yeah.
Na wewe ndiye ambaye of course Kili Records kabla hata ya Rashdon kuna producers kadhaa walipita pale.
C9.
C9 alipita pale kabla ya kwenda kufungua studio zake na nini. Of course nadhani C9 ndio alikuwa producer wa kwanza pale Kili Records.
No, alikuwa marehemu Pancho Latino.
Alikuwa nani? Pancho alikuwa kwa okay, wa kwanza kabla hajakwenda Dhahabu Records.
Yeah.
Au alivyotoka Dhahabu ndo akaja pale.
Alivyotoka Dhahabu ndo akaja Kili.
Dhahabu ndo akaja pale. Okay. Wewe ndiye producer ambaye umekaa muda mrefu zaidi Kili Records pale na ndio umefanya kazi nyingi zaidi. Na nadhani wewe ndiye producer ambaye ulitambulisha zaidi Kili Records.
Yeah.
Kwa nini ulikaa pale muda mrefu zaidi kuliko maproducer wengine wote?
Being humble, respect, yani kujielewa ile hatutaki, yani HATUZINGATII USTAA sana, tunazingatia kazi.
Okay.
Yeah, that's why nimeweza kusustain pale na mpaka naondoka, mimi sijaondoka vibaya, nimeondoka ile fresh, yani unaelewa, yeah.
Okay. Safi. Safi, safi sana.